But why? Hey, bwana vitu naona hapa kwa mtandao bwana inanishinda bwana. Juzi bwana ulikuwa nasikia vile Ruto alikuwa anasema eti judiciary eti wanasema eti wanazuia ajenda yake. Unajua kitu Ruto alifanya? Si Ruto alitoka tu State House bwana usiku bwana akaenda mpaka huko kwa kina Martha Koome. Akasimama kwa geti ya Martha Koome mpaka asubuhi.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na that's why nime notice hata ukiona sasa hivi Ruto vile ana operate. Si unaona hata Charlene Ruto ametumiwa kwa kina Daddy Owen. Si ati kumuoa, ni kumficha huko.
Oh.
Sasa a pretend. Si unaona kama zile movies za Nigeria. Mtu ana pretend ati ametoka kwa poor family, poor family ili asikidnapiwe.
But wewe uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, ndio maana nilikuwa naona Daddy Owen. Unajua Daddy Owen alikuwa ako na nani Charlene Ruto. Sasa Daddy Owen akaenda akamfanyia shopping bada lakini ile shopping vile niliona ndani ya hiyo shopping vitu alikuwa amenunua. Nilikuwa najua hapo kuna jambo bwana.
Na hata squad yenye sahihi wanaenda kuwa kama wana pretend tu kuwa kama flower girls nini ni manzi wa Facebook, kimbi kimbi, almost wanawa.
Almost wanawa pia.
Wamenyamaza nyamaza.
Mpaka sasa wamenyamaza.
Hao watu wameshaingizwa box. Hata ukiona Raila vile alikuwa anaongea last time, Raila ndiye alikuwa anataka huyu sasa boy wake ndiye aoe Charlene Ruto.
Ai, but why uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, ndio maana Raila alikuwa anateta sana, unajua tangu nani Charlene aonekana na Daddy Owen. Raila ametoka nje bwana anapiga hii serikali kabisa bwana. Ni kama alikuwa anataka maybe kijana yake maybe kama Gaucho yaoe huyo dem.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nime notice hata hii kunyamaza ya Raila si ati nini. Si unaona anataka kurudisha maandamano.
Alisema anataka kurudisha maandamano.
Hiyo maandamano anataka kurudisha juu unajua hata hiyo project ya kuficha tu Ruto kwa kina Daddy Owen imetumia 300 billion Kenyan shillings.
What? 300 billion?
Ni expensive. Wewe unajua kuficha hata tajiri ina cost how much?
Ai! But wewe uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, ndio maana nilikuwa nasikia eti watu walikuwa wanasema eti hii serikali wanapora pesa, kumbe ni hiyo pesa.
Sahii hata kuna vile kwa kina Raila sahii kunajengwa hizi pipe za kwenda Russia, yani Raila anaweza toka tu from home to Russia bila kupanda ndege.
Kwa simu.
Juu unajua sahii hapatani na serikali na serikali pia inamtafuta juu hii project pia alikuwa against.
Oh, but wewe uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, ndio maana nilikuwa nasikia hata hii government walikuwa nasema vile Raila ameanza hivyo. Eti hata pesa Central Bank pale itabidi wachimbe hapo ndani ya bank. Eti pesa sasa waende waweke underground. Wasil sasa utakuwa unapita hapo hapo Central Bank. Hauoni Central Bank.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nime notice unaona hata pesa sahihi. Pesa hizi unaona pesa za mwaka iliyopita ndio zinatoka. Pesa old, pesa old sijui tu 19 what 19 what.
Pesa old.
Pesa nimesikia pesa mpya sahihi yenye itatoka 2027. Raila this time round amepanga. Yeye ndiye anachukua serikali, kuna picha yake.
But wewe unasema ukweli.
Si kwa mtandao, unasema ukweli.
Ndio maana nilikuwa naona Raila sasa anavaa suti zingine, kumbe amewekwa kwa pesa.
Kwanza hiyo suti yenye amevaa latest akiongea na watu, hiyo ndio picha yake yenye iko kwa pesa sasa.
Oh, ndio maana nilikuwa naona watu wa Nyanza wanasema we want our country. We want... No, kumbe pesa ilishatengenezwa.
You need to check that because
This guy is the one you are seeing this guy like bwana, but why? Hey, bwana umesikia kitu hey, Diana alifanyia Bahati bwana. Hey, Diana bwana walienda na Bahati bwana kwa club bwana. Hey. Bwana Diana bwana akaanza kuruka kwa viti bwana, kuruka kwa viti bwana, kumbe fan nako anajua fan ilikuwa juu. Bwana sifani ilikata wig ya Diana bwana. Hey, Bahati akarudisha Diana nyumbani bila wig.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nime notice hata pesa yenye akina Diana walelewa nayo. Unajua Diana na Bahati walipelekwa State House sahii wafungulie Ruto na Rachel Kopo Channel. Sasa unaona yao ni successful.
Oh, hey, but wewe na yule uliona wapi?
Si kwa mtandao tu.
Oh, bwana mimi sasa hata nilikuwa nasikia hata KRG the Don. Hey. Wewe bwana kwani usikii vitu bwana. KRG the Don sasa nasikia eti Bahati amelalia bwana, eti KRG the Don sasa anatembea na Diana mpaka hata juzi. Eti KRG ndo alikuwa amenunia Diana pombe ya 156 million. Bwana kwa hii collab iko West.
Hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nime notice hata ukiona sahii ya KRG na Eriko hawabishani. Wamenunua meli imeleta matishu. Wanataka kufungua kampuni ya tishu.
KRG na Eriko.
Sasa hivi wamepunguza uchafu.
But wewe uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, bwana mimi kuna vitu vingine unaona jua nani Alpha mwana Mtule. Bwana unasikia ile story bwana, eti ile Alpha mwana Mtule eti alikuwa kwa hospitali eti bwana. Eti kumbe huyu ako Alpha mwana Mtule. Eti kumbe wanakuanga twins.
Uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nime notice ukiona hata kina Tumbili wana apologize. Wana apologize kitu wrong. Kumbe uliona yenyewe ni machine.
Ile si mimi niliona huyo jamaa si mwana Mtule.
That's why, that's why.
Juu unajua mwana Mtule.
That's why hata kina Rico vile walikuwa wananunua container. Rico alikuwa Russia.
Ako na Putin. Sahii hata Eriko pesa alisanya sanya. Sahii Putin anataka kuweka vice president wa Russia.
Eriko.
Eriko moja Kwa mtandao.
But why uliona wapi? Oh, ndio maana jana bwana Eriko bwana, nilikuwa nasikia jana hata history yenye Eriko alikuwa anasema anachanga pesa eti sisi kwa sisi. Unajua sisi kwa sisi ni nini? Si anasaidia Trump kukampeni huku Kenya.
Uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nimesikia. Sasa hii unaona sasa vile Trump anataka kukampeni, Kenya sasa iitwe province.
Kenya
Uganda province. Nini? So Raila kitu anafightia, the reason why amenyamaza. Yeye anataka tu akishaunda territory hivyo akuje sasa nyakuwa kuwe president of Africa.
Watu wewe uliona wapi?
Kwa mtandao.
Oh, ndio maana hata nilikuwa nasikia tu Otile Brown na Sanaipei wanatolea Trump ngoma ya kukampeni. Walikuwa kwa studio, hii studio nani? Hii studio inaitwa EMB, ile ya Bahati. Otile Brown walikuwa hapo, walikuwa wanatolea nani anthem ya campaign.
Na si uliona kama Otile na Sanaipei wamepelekwa kuona Moon na Elon Musk?
But wewe kumbe wewe unaonanga hizi vitu.
Bwana.
Kwa hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, bwana mimi wasanii wananishona na Pretty Visi na nani?
Pretty Visi.
Na huyu bwana yake alikuwa anaitwa Simple Boy. Unajua kitu kimefanyika? Bwana we. Pretty Visi juzi alienda kutembelea nani? Steve Simple Boy. Sasa si akaenda kwa bedroom bwana, eti kumbe hapo kapata Simple Boy ametoka kwa bafu.
Na nikuambie. Hiyo kitu yenye mnasemanga ati oh, Steve ndio bwana wa Pretty. Steve ni mtoto wa Pretty, ni vile inafichwa kwa mtandao.
Ndio maana alienda kwa hiyo bedroom akatoka tu nje akipiga nduru.
Na tu sasa Steve ulikuwa unasikia akisema ati hawajafanya ile kitu. Steve ni vajo. Ni mtoto wake.
But why? Hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh. Bwana mimi Steve hata mimi namuogopa sasa bwana.
Ni vajo.
Ni vajo?
Sasa, okay. Ni vajo.
Wache miadarati.
Wache miadarati gani? Ni vajo.
Juu mwanaume kama ulewi lazima ukuwe
Wewe ni wa mademu. Mbona yeye mtandao?